Niaje mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako ya kimichezo, basi tunakuletea uchambuzi maalum wa mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa update nzuri kabisa na bora toka kwetu. Pia kama hujasubscribe, unaweza kuanza sasa na kuwa mwanafamilia moja kwa moja. Tunakuwa tuko pamoja kabisa, mambo yanakuwa barabara kabisa. Pia unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukiniambia wapi unatupata, wapi unapatikana. Utakuwa umefanya jambo moja kubwa na la maana kabisa. Tunakuwa tunajua wapenzi watazamaji wetu wanatupata wakiwa mkoa gani ama wakiwa nchi gani. Hiyo itapendeza zaidi. Kwingineko basi tunaendelea na uchambuzi wetu ama kukuletea ile analysis ya mchezo mzima Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Nini Yanga walifanikiwa, nini Simba walifanikiwa, nani alimzidi mwenzie na kipi kifanyike ili timu zetu ziwe bora. Namna kipekee unaweza kusema kabisa Da Young African walidominate mchezo mzima, lakini bahati haikuwa upande wao. Lakini Simba Sports Club wao walikwenda kufanya vile vitu muhimu, vitu ambavyo naweza nikasema ndio vitu vinavyohitajika kwenye anga ya kimichezo. Unaweza kupiga pasi nyingi, unaweza kufanya mashambulizi, lakini mwenzio akitumia tu nafasi ama chansi, basi moja kwa moja anakuacha mbali kabisa. Shida kubwa iliyojitokeza hapo jana katika klabu ya Simba ikionekana kiungo ikiwa kimekatika kwelikweli. Sadio Kanouté au Putin mkata umeme, jana anaonekana alikuwa yuko fiti, kupelekea klabu ya Simba katikati kuwa na pengo kubwa kwelikweli na kuruhusu si Da Young African kupita kama nyuki. Backline ya Simba ilikuwa iko vizuri kwelikweli ikiongezwa na mtaalamu Walter Chemalon, mmoja ya mtu hatari kabisa, ambapo hapo jana anapaswa pewe maua yake kwa kile alichokifanya. Shomari Kapombe na backline huyo pamoja na Kennedy Juma wamefanya kazi kubwa kwelikweli ya kuzuia ama kuyazuia mashambulizi ya hatari kabisa yalikuwa yanafanywa na Da Young African. Mmoja ya mtu hatari hapo jana basi unaweza kumbeba ama kumzungumzia Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Wachezaji hao waliokuwa wanakuja kama nyuki kulazimisha Da Yanga, kuwalazimisha Simba Sports Club waende kufanya makosa na wao wapate kutumia mwanya huo. Lakini backline za Simba zilikuwa ziko vizuri kwa dakika zote 90 na kuto kuruhusu golini kwao kufikiwa kwa haraka na kufanywa mazambi. Moja ya kitu bora kabisa Mwalimu Gamondi ambacho anacho ni kutengeneza mfumo wake wa kipekee na wenye spidi. Da Young African ikiongozwa na Romarisa pamoja na Ibrahim Banka ilionekana yenye spidi na kupeleka mashambulizi mbele. Vitu vingi ama mipira mingi ilikuwa inakuja kwa Da Young African ilikuwa inahakikishiwa inakwenda mbele na sio kurudi nyuma. Jambo hilo ambalo lilikuwa linawafanya Simba wakimbizwe kweli kweli, wakimbizwe mbio mbio kwa sababu walikuwa hawana muda wa kupumzika wala kupoa. Lakini jambo kubwa, backline ya Simba haikutetereka wala kuyumba. Mmoja ya mtu hatari hapo jana katika klabu ya Simba basi unaweza kumzungumzia Ally Salum, kijana hatari kabisa, ambapo yeye ndiye aliamua mechi hiyo na kuifanya mechi hiyo izidi kuwa ngumu kwa kile ambacho yeye alikwenda kukifanya. Savings za hatari alizozifanya kijana huyo ndani ya dakika 90, utabashiri maneno yangu ama kuzungumza namna gani unaweza kumwambia ameupiga mwingi hapo jana. Ally Salum akiwa amefanya savings za hatari kwelikweli, mashuti ya mbali, mashuti ambayo unaweza kusema haya muda wowote jambo hutokea, lakini yeye alitulia golini na kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya. Dakika 90 zinatamatika bila goli lolote ama nyavu yote kutikisika, na tunakwenda katika mikwaju ya penati. Hapa ndipo huwa panaga shida. Wahenga wanasema penati haina mwenyewe, yoyote anaweza kupiga na yoyote anaweza akafunga na akashindwa. Jambo hilo lilijidhihirisha hapo jana baada ya wataalamu wa klabu ya Young African kupaisha mipira juu na kutoka mchezoni. Uzoefu unahitajika ama akili ya ziada. Tunaona wachezaji wa Simba walimetulia kwelikweli na kufanya balaa, japokuwa wachezaji wawili wa klabu ya Simba Sports Club wakiwemo Saido Ntibazonkiza akipiga penati na kumpa golikipa, na mchezaji mwingine akipiga penati na golikipa kudaka shuti hilo. Namna ambavyo unaweza kuona mikwaju hii ya penati haikuwa rahisi kweli kweli. Basi hapo jana utaona maneno yangu, ugumu ulikuwepo kweli kweli, timu zilikuwa ni ngumu ngumu hatari kwenye kufungana, lakini man of the match alikuwa Ally Salum, mmoja ya golikipa ambaye hapo jana aliibuka kwa shujaa, ambaye alifanya maamuzi magumu ya kudaka mikwaju mitatu ya penati na kuipeleka klabu ya Simba katika hatua kubwa kabisa ya kwenda kutoa ile ndoo. Ally Salum alidaka mipira hiyo mitatu na kumwacha Fiston Mayele na kumwacha Diarra Diung, yeye akienda kombo kwa kudaka mpira mmoja tu na iliyobaki yote kufungwa. Basi hapo Ally Salum alipokwenda kujizolea umaarufu na kupewa jina jipya golikipa wa Tanzania ama Tanzania One. Mashabiki wa klabu ya Simba wanamuomba uongozi, wanaomba wamuache Ally Salum, golikipa mzungu aliyekuja asifanye kitu chochote. Uwezo mkubwa alioonyesha kijana huyo, basi kila mmoja hapo jana imekuwa kama lulu au almasi kwa watu kumuona wa maana. Hapa ndipo utasadiki maneno yangu, kile kiuseme cha baniani mbaya kiatu chake dawa kimejidhihirisha hapo jana, baada ya maneno mengi kuzungumzwa kwa golikipa huyo, lakini amewadhihirishia yeye ni golikipa wa aina gani kwa kufanya saving tatu za penati pamoja na kufanya saving za dakika 90 na kupata ile nafasi ya timu yake kwenda hatua ya mikwaju ya penati. Young Africans walikuwa bora, walicheza mpira mkubwa kweli kweli, lakini narudia tena, bahati haikuwa yao hapo jana. Mpira walouonyesha, mpira wa kiwango cha juu kweli kweli, mpira tunasema mpira wa burudani, mpira wenye spidi, mpira wenye kasi, lakini yote kwa yote dakika 90 zimetamatika bila ya wao kupata goli lolote. Timu zinakwenda kujipanga ili kuanza kuruhusu ligi yetu kuanza rasmi, ligi ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia NBC Premier League, moja ya ligi bora kabisa ambayo tayari inakwenda sasa kuanza rasmi. Hapo jana mchezo kitamatika kwa timu zote kufurahi, kwa maana mshindi wa penati au na mwenyewe yoyote anaweza akashinda, yoyote anaweza akafungwa. Hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya dakika 90, na huu ni uchambuzi maalum ambapo mimi nimekuletea kitaalam mambo 10 ambayo yalisababisha timu hizi kufika hatua ya mikwaju ya penati. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, usisahau kusubscribe, kucomment, ikikupendeza unaweza kushare video zetu. Asanteni na kwaheri. Tupo nasi kwa muda wote katika mitandao yetu ya kijamii.